Tunaishukuru sana serikali ya Madagascar na Rais wa Madagascar Andry Rajoelina kwa zawadi hii kubwa tuliyoipokea. Tarehe 30 Aprili mwaka 2020, Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje wa Madagascar anaitwa Tehendra Zanavelo aliniandikia barua hii hapa akiniarifu kwamba rais wa nchi yake Mheshimiwa Andry Rajoelina ameamua kutupa zawadi, yani donation ya dawa inayoitwa Tambavi CVO COVID Organics ambayo imetengenezwa na Institut Malagasy de Recherche Appliquée ambayo Dr. Muhame amefanya research kule, na ile taasisi ilianza mwaka 1957 chini ya profesa maarufu na muhimu aliyeitwa Rasimamanga, na akatuomba kwamba tarehe 29 Aprili 2020 Rais wa Madagascar alikuwa ameiarifu AU uwepo wa hiyo dawa na kuziomba nchi zote za Afrika ziende zichukue mgao wa hiyo zawadi, na akaniomba kama tutakuwa tunahitaji kupokea zawadi hii twende. Nami nilimwarifu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania taarifa hiyo kutoka kwa Rais wa Madagascar, na yeye Mheshimiwa Rais akasema hatuwezi kukataa zawadi, hatuwezi kukataa donation, mwandikie mwenzako. Na mimi tarehe 4 Mei nilimwandikia waziri mwenzangu kwamba Tanzania imekubali kwenda kuchukua hiyo zawadi. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Rais wa Madagascar Mheshimiwa Andry Rajoelina walikuwa na mazungumzo marefu kwa simu siku ya Alhamisi, na jana Ijumaa asubuhi tukaondoka na ndege ya rais kwenda kupokea zawadi hiyo. Sasa ndugu wanahabari, ningependa kuwaeleza huu ndio mzigo tuliopewa, na huu mzigo tumepewa ili kuja kuufanyia utafiti kabla ya kutumiwa, na maelezo hayo yataelezwa. Hauwezi kwenda Madagascar kuchukua dawa kwa ajili ya Watanzania wote na ndege ya rais. Ningeenda ama na Airbus au Dreamliner. Kama mngeniona mimi nimeingia kwenye Airbus, nimeingia kwenye Dreamliner, ndio mngejua nimekwenda kuchukua mzigo wa kuja Watanzania wote wanywe. Lakini rais kunipa ndege yake ili kwenda kuchukua mzigo huu, na baadaye wenzangu wataeleza mzigo huu tumepewa na kazi kubwa ambayo tunaianza leo na hawa wataalamu ni kufanya uchambuzi na utafiti wa dawa hii kabla ya kuanza kuona matumizi yake. Na katika haya maboksi yako ya rangi nyekundu, hii ni dawa ambayo wameitengeneza na itafanyiwa utafiti kwa ajili ya prevention, kinga. Na hii ya kijani, baadaye mganga mkuu ataeleza, ni kwa ajili ya wale ambao wameshaonekana tayari wana virusi vya COVID kwa ajili ya tiba. Na wao wana kiwanda na wametupa, na tutafungua box moja ili tuchanganye wenyewe wakati wa utafiti kwenye maabara, tuchanganye wenyewe. Na wao wana kiwanda ambao wanaitengeneza pia katika mfano wa liquid. Hawakutupa dawa ya kunywa. Na nataka niwaambie Watanzania, delegation yote hii aliyepata heshima na fursa ya kunywa ile dawa ni mimi peke yangu. Hawa hawakunywa, wao watasubiri kwanza utafiti huu. Ni mimi na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Madagascar tuliokunywa, na tulifanya vile ili kuonyesha moyo wa shukurani kwa wao kutupa dawa. Kwa dawa hizi zimekuja za awali kwa ajili ya uchambuzi na utafiti utakaofanywa na jopo hili la wataalamu wetu, na watasaidiwa na wazee wengine ambao na hakika Mheshimiwa Rais ataelekeza. Lakini jambo hili Tanzania si jipya. Mmoja wa wazee maprofesa mabingwa kwenye eneo hili ambao hata hawa kina Dr. Fidelis ni wanafunzi wake ni Profesa Mayunga Nkunya. Yeye ndio kwa miaka mingi ameongoza tafiti za hiyo natural product chemistry. Nitaka Watanzania waelewe.
Hatujaja na dawa ya kuanza kugawa leo. Tumekuja na dawa hizi na wenzangu wataeleza kwa ajili ya utafiti. Nimepokea simu nyingi, WhatsApp nyingi, SMS nyingi, watu wakiniomba niwagawie. Jamani, sina dawa. Tulichokuja nazo dawa zenyewe ziko katika mfumo huu, ili sasa zifanyiwe utafiti, ili sasa zichunguzwe, na kwa sababu hiyo sio eneo langu, nitawaachia wataalamu leo. Na tumepewa chupa hizi mbili tu, na hizi chupa wataeleza wataalamu, zinaitwa reference. Yani watakapochanganya dawa na kufanya utafiti na uchambuzi ili kuona kama wamepatia. Hizi ni control. Kwa hiyo watazitumia hizi kama control. Na mimi peke yangu kama nilivyosema ndio niliyopata bahati pale ya kidogo kugonga. Na kile sio kikombe cha babu. Hatukwenda kuchukua kikombe cha babu. Tumekwenda kuchukua dawa za kisayansi, na ndiyo maana tumeenda na wataalamu.